Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, leo tumekuandalia taarifa kuhusu kukamatwa kwa dawa ambazo hazijasajiliwa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, ambapo Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba kwa maana ya TMDA kanda ya Mashariki imekamata vifaa tiba pamoja na dawa ambazo hazijasajiliwa. Mpendwa mtazamaji, fuatana nami mpaka mwisho wa makala hii ili uweze kujua ni dawa gani hizo na zina thamani gani na ni wapi ambapo zimekamatwa, lakini pia tutaweza kufahamisha taratibu ambazo zinapaswa kufuatwa ili kuweza kusajili dawa pamoja na maghala yanayohifadhi dawa hizi pamoja na vifaa tiba. Thamani ya vilivyokamatwa kwa maana ya hivi vifaa tiba pamoja na dawa ambazo zilikuwa hazijasajiliwa, thamani yake ni milioni 294.4. Unaweza kuona ni hela nyingi sana. Na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya, tafadhali naomba ufanye hivyo. Hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, bonyeza hapo, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi pale ambapo tunaziweka kwenye channel yetu ya PDK Generation. Ukamatwaji huu ni matokeo ya ukaguzi maalum uliofanyika mtaa wa Kitumbini katikati ya jiji la Dar es Salaam. Kuna ukaguzi maalum ambao ulifanyika na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA mtaa wa Kitumbini katikati ya jiji la Dar es Salaam ndio uliopelekea kukamatwa kwa dawa na vifaa tiba hivi ambavyo havijasajiliwa. Taarifa za kiintelijensia zilisaidia kulikagua ghala bubu lililokuwa na dawa na vifaa tiba hivi. Kwa hivyo kuna taarifa za kiintelijensia ambazo ndizo zilizopelekea wataalam hawa wa TMDA kufika eneo husika na kuweza kufanya ukaguzi huu maalum. Dawa zilizokamatwa. Zilikamatwa dawa kadha wa kadha na vifaa tiba, lakini kwa ufupi tu makundi ya dawa, kwa sababu dawa hizi ziko kwenye makundi mbalimbali. Makundi ya dawa zilizokamatwa ni pamoja na dawa za shinikizo la damu au kwa lugha ya mtaani watu wamezoea kuita dawa za presha, lakini pia zilikuwepo dawa za kutoa mimba na zilikuwepo pia dawa za kuongeza nguvu za kiume. Hizi ni baadhi tu, haya ni makundi matatu lakini zipo na nyingine kadha wa kadha ambazo zilikamatwa kwenye ukaguzi huu maalum. Ghala hilo linamilikiwa na Mtanzania mwenye asili ya India aitwaye Ramaiya Rajendra. Na kwa utaratibu tu kwenye ukamataji huu manake dawa zote ziliweza kurekodiwa na baada ya hapo kuna taratibu za kisheria ambazo mamlaka huwa inazifuata kwa ajili ya kuchukua huu mzigo ambao haujasajiliwa. Na kwa nini dawa hizi na vifaa tiba ambavyo havijasajiliwa vinachukuliwa? Ni kwa sababu kubwa tatu, ambapo ni suala la ubora, usalama na ufanisi wake, au kwa lugha ya Kiingereza tunasema quality kwa maana ya ndo ubora sasa wa dawa hizi na vifaa tiba, lakini kuna safety ambayo ni usalama, lakini pia kuna efficacy kwa maana ya ufanisi wa dawa hizi. Kwa sababu hazijasajiliwa, maanake hakuna chochote kinachofahamika kuhusu dawa hizi kwenye haya masuala ya matatu, kwenye ubora wake, kwenye usalama kama ni salama kwa ajili ya matumizi, na pia ufanisi wake zinapotumika kwa ajili ya kutibu hivyo vitu ambavyo vimeandikwa zinatibu. Kwa vitu hivyo vyote havifahamiki, jambo ambalo ni hatari sana kwa afya ya jamii. Kitu hakijulikani ubora, hakijulikani usalama, lakini ufanisi wake haujulikani, hivyo ni vitu hatari sana.
Ndio maana dawa zinapaswa kusajiliwa, na kwenye kusajiliwa ndipo hivi vitu vitatu pamoja na vingine vingi vinakwenda kujulikana. Na kama vinaonekana vina shida basi mtengenezaji anajulishwa, anakwenda anabadilisha kwa ajili ya kuweza kumeet au kupata kuweza kutengeneza product au dawa au kifaa tiba ambacho kina ubora, kina usalama na kina ufanisi unaotakiwa. Tafadhali kwa wewe ambaye bado huja subscribe kwenye channel hii ya PDK Generation, na kusihi ufanye hivyo. Hapo chini bonyeza subscribe, lakini unaweza kulike na kushare ujumbe huu na ndugu jamaa na rafiki kwa ajili ya afya zao, kwa sababu haya ni masuala muhimu sana ambayo jamii nzima inapaswa kuyajua, kwa sababu utakuta mtu anakwenda kununua dawa labda kama ni taasisi au ni duka la dawa ama ni hospitali ama ni zahanati, anavyokwenda kununua dawa kwa mtu fulani, ni muhimu kuuliza kama hizo dawa ambazo amenunua zimesajiliwa au ni dawa, wengine wanapenda kusema dawa za mchongo. Suala la afya ni suala la muhimu sana. Masuala ya mchongo, si dawa za mchongo au dawa za namna gani pembeni huku halitakiwi kwenye afya, kwa sababu inaweza ikaleta madhara makubwa sana. Kwa hivyo hata wale wanaohusika na manunuzi ya hizi dawa wanapaswa kuhakikisha kwamba huko wanakozinunua zinakuwa zimesajiliwa, kuanzia dawa zenyewe pamoja na ghala linalohifadhi hizo dawa au kama ni premise au ni mahala popote ambapo wanauza kwa jumla, basi yule mnunuzi ana haki ya kujua kwamba dawa zimesajiliwa pamoja na hilo ghala au hiyo premise inayo store hizo dawa imesajiliwa. Kwa hivyo kilichofanyika ni nini? Kilichofanyika ni kuziorodhesha dawa hizo, halafu baada ya kuziorodhesha mamlaka iliziondoa na hatua nyingine za kisheria kufuata, ikiwa ni pamoja na kutoza faini na faini kwa mhusika huyu ni faini isiyopungua milioni 85. Lakini pia hatua nyingine ni kuteketeza dawa hizo kwa gharama za mmiliki. Kwa hiyo mmiliki mwenyewe ndo anatakiwa alipie gharama za kwenda kuteketeza dawa hizo. TMDA inawasihi wanaofanya biashara hizo haramu kuacha mara moja, vinginevyo watachukuliwa hatua kali za kisheria. Kwa hivyo wale wote ambao wanafanya biashara haramu za dawa na vifaa tiba wanaaswa na mamlaka ya dawa na vifaa tiba kwa maana ya TMDA waache mara moja kufanya shughuli hizo, kwa sababu watapatikana na watachukuliwa hatua kali za kisheria. Watu wafuate taratibu. Kama una ghala lako la dawa, nenda kalisajili ghala lenyewe, alafu hakikisha dawa zile unapoziweka mle ndani na zenyewe zimesajiliwa. Naam, kuhusu sasa usajili wa maghala haya ya dawa na vifaa tiba, kwa wale ambao labda taratibu hawazifahamu au hawafahamu waende wapi, inategemea uko sehemu gani, lakini unaweza ukaanza kwa wataalamu wa afya wa halmashauri ulipo, kama ni kwenye halmashauri, lakini kama uko sehemu ambako ni karibu na ofisi za TMDA ama Pharmacy Council, basi unaweza kuwaona wale waratibu wa Pharmacy Council ama wawakilishi pamoja na TMDA, ama ukaenda ofisini kwao moja kwa moja kwa ajili ya kupewa taratibu ambazo unapaswa kufuata. Kwa mfano, kwa maghala yanayojihusisha na uingizwaji, maghala ambayo yanajihusisha na kuingiza dawa kutoka nje, hawa lazima wapite TMDA, kwa maana ya wale wote ambao wanafanya importation. Kama kuna mzalishaji wa dawa kutoka nje, alafu wewe unataka kuingiza ile dawa nchini na kuihifadhi, basi taratibu za kusajili ghala lako lazima uonane na TMDA kwa ajili ya wao kuanza kukuelekeza taratibu za kisheria kwa ajili ya usalama, ubora na ufanisi wa dawa ambazo utahifadhi kwenye ghala hilo. Lakini kwa maghala yasiyojihusisha na uingizaji wa dawa bali ni usambazaji tu, kwa maana wale ambao wanakuwa distributors tu wa product ambazo zinatengenezwa humu ndani, hawa wanapaswa kuonana na Pharmacy Council. Lakini kwa maelezo zaidi Ni vizuri kufuata channel ambazo zinatakikana, lakini mwishoni kabisa wanaohusika ni hawa watu wawili, Pharmacy Council kwa maana ya baraza la pharmacy pamoja na mamlaka ya dawa na vifaa tiba kwa maana ya TMDA, Tanzania Medicine and Medical Devices Authority. Kwa hivyo watu waache njia za panya, waende kwenye hizi mamlaka ambazo zinahusika na mtapewa maelekezo ambayo yatakuwa yamenyoka kwa ajili ya nini kinachotakiwa kufanyika kwa ajili ya biashara ambayo mhusika anataka kufanya. Inaweza ikawa ni ya ghala, kama ni importation au hadi kwenye maduka na vitu vingine vingi. Watu wasipende kupita shortcut. Kwenye mamlaka zitawaelekeza vizuri nini cha kufuata. Na kuna mambo mengi, mambo yanabadilika mara kwa mara. Kwa hivyo labda unaweza ukawa una deal na dawa peke yake, ama una deal na vifaa tiba peke yake, ama unataka uchanganye dawa na vifaa tiba. Kwa hiyo kule kwenye hizi mamlaka utakutana na wataalamu ambao watakuelekeza nini cha kufanya kulingana na biashara unayotaka kuifanya. Na hii ni kwa sababu biashara ya dawa sio biashara tu, lakini biashara ambayo ina miiko yake, ina ethics zake. Kwa hiyo ni vizuri kuyajua yote hayo kabla ya kuingia kwenye biashara hizi za dawa. Mtazamaji wa PDK Generation, nakusihi sana usubscribe kwenye channel yetu hii ambayo imejikita kwenye masuala mbalimbali ya afya kwa kubonyeza subscribe hapo chini, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuwa notified pale ambapo tunaweka makala hizi ambazo ni muhimu sana kwenye channel yetu ya PDK Generation. Mpaka hapo tumefika mwisho wa makala yetu kwa leo. Tukutane kwenye makala ijayo. Asante sana kwa kusikiliza.